Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na mlango wa qadha katika adabu al-qadhi, adabu za qadhi. Tulifika pale faidha faragha al-mudda'i min ad-dawa as-sahihati talaba al-mudda'a alayhi bijawabi. Hapo ndo tumeondokea, eh? Talaba al-mudda'a alayhi bijawabi. Akimaliza yule alikwenda kushtaki na madai yake yaliyokuwa sahihi, kadhi atamtaka yule aliyeshtakiwa yule bijawabi, ajibu maswala, ajibu yale mashtaka yule jamaa alikuja kushtaki. Fa in aqarra, akikubali akakiri, lazimahu ma aqarra bihi bila hukmi, yatamlazimu yule jamaa aliyeshtakiwa kwa kile alichokiri nacho bila kupitisha hukumu kadhi. Ndio kishakubali jamaa kaleta mashtaka, kadhi, mimi nimekuja hapa, huyu bwana nilimuuzia nyumba yangu kiasi kadhaa, amenipa kitu kadhaa, kuna kitu kadhaa bado, na mpaka leo muda ushakuwa mrefu na wakati ushapita. Hivyo kuja kushtaki, anipe haki yangu. Jamaa kadhi alipomuuliza akakiri, anasema kweli kaniuzia nyumba kwa kiasi alichotaja na amelipa hicho alichotaja na kibabikia hicho alichotaja, kweli ana haki yake. Basi hakuna maneno, kishakiri inakuwa mtakiri tena inakuwa hakuna maneno, nafahamu eh? Basi fa in aqarra, akikiri akikubali, lazima utamlazimu huyu almudda alayhi, huyu aliyoshtakiwa, itamlazimu nini? Ma yale ambayo aqarra bihi, aliyokiri nayo, bila hukumu, bila hukumu ya kadhi. Naam, ndio nasema nambari moja kwangu amesema kwanza, talaba almudda alayhi bijawabi, atamtaka kadhi, atamtaka yule aliyoshtakiwa alete jawabu, binahwi ikhraji min da'wahu, kwa mfano kujitoa katika madai ya yule alikuja kushtaki. Mimi huyu anadai kitu bana, hana kitu kwangu mimi, kama nisakurusha arushe, mfahamu eh? Haina kitu kwangu mimi huyu, aliyosema yote si kweli. Kadhi asikiliza tu haya. Fa ina qarra, kikiri, lazima wama qarra bihi bila hukmi. Nambari mbili, almuradu, makusudio, hawa wanaokaa nje hawa sijui wanafanya kazi gani, wallahi wana maajabu kweli kweli hao, wanakuwa na pumbao na watalii wanaopita nafikiri. Almuradu, makusudio, anna alhaqa, kwamba haki yathbutu biliqrari, haki inathubutu kwa kukiri. Mfahamu eh? Aliposema kwamba fa ina qarra lazimahu ma aqarra bihi bila hukmi. Kwa nini kusema hapo na taariki anasema hivyo? Almuradi, makusudio, anna alhaqa, kwamba haki yathbutu, inathibiti, biliqrari, kwa kukiri mtu, min ghairi hajati lilhukmi, basi na haja tena kupitishwa hukumu. Hata kadhi tena aseme basi mimi na hukumu wewe umrudishie kitu chake, haina haja, ashakiri ile. Sema sheria tunaposoma eh, haina haja kadhi kusema basi mimi na hukumu. Unahukumu vipi? Yeye mwenyewe shakiri kwamba mimi kweli huyu ana kitu chake kama alivyosema yote kweli, mimi nimekubali, basi ndio kishakiri, hakuna hukumu. Sasa lazima tufahamu haya maneno, ina maana hapa hapahitaji hukumu, sawa eh? Wa in kana yajuzu, jambo kwamba lakini inajuzu, wa yanfa'u, na inanufaisha, mutlaqan, mutlaq, japo kwamba inajuzu kuhukumu, japo kwamba inajuzu, lakini si lazima, kwa sababu kishakiri jamaa. Lakini sasa akisema basi mimi na hukumu kwa vile wewe umekubali mashtaka aliyosema fulani kwamba ni haki kwako, na wewe ukubali kwamba ukweli unayo haki yake, basi na hukumu umrudishie haki yake kama ulivyokubali, nini, japo kwamba inahitaji.
Alafu akasema min fawaidi annahu kad yakhtalifu ulama fi mujibi al-iqrari mpaka mwisho. Hicho kifungu mimi kinipa tabu na kiwacha kama kilivyo. Hicho kifungu hicho kigumu sana, kina tabu kwangu. Pia ushawauliza watu wawili na vifungu vya mambo ya usuli na ugumu bwana, ndio hivyo naacha. Kwa hivyo tukikijua kuna faida, lakini tukikiwacha tujapata hasara kwa haya ya kusudiwa kuzungumzwa hapa Lakini kujua ni vizuri zaidi, hakijatoa bure bure, ni faida hiyo. Ndio akasema min fawaidi annahu qad yakhtalifu ulama fi mujibi al-iqrari fa fi al-hukmi idafu al-mukhalif an al-hukmi binafi dhalika al-mujib al-mukhtalaf fihi wa minha ma law kanat suratu al-iqrari mukhtalafan fiha. Haya maneno haya yana ugumu, kwa hivyo mimi nayawacha. Kwa hivyo kadhi akishakumsikiliza aliyeshtaki, anamgeukia aliyeshtakiwa ajibu mashtaka. Akikiri hakuna maneno, kishakubali, maana ana haki ya mtu airudishe. Naam. Mbona kadhi hajahukumu? Ilikuwa hakuna lazima kuhukumu sababu kishakiri. Mshtakiwa kakiri kakubali mwenyewe, sawa eh? Haya. Sasa nasema wa in ankara, sasa akikanusha akapinga, sema ana kitu kwangu. Juzi Dar es Salaam jamaa kanusha nyumba, ambia bwana, hii nyumba hii ya ndugu hii, ndugu kaletwa pesa kutoka nje na ndugu yake amjengee, yeye anakaa huku, hii nyumba ndugu yake kamjengea nyumba, anamuonesha tokea msingi, tokea ardhi msingi, tena kuinua hivi. Unaona? Yule kaja kutoka nje, ambia hujanipa kitu mimi. Ndugu yake, sio rafiki yake au jirani yake, ndugu yake amfanyia. Wengi sana wafanya hivi. Wale huko nje wanaleta pesa yao, wanapata tabu, wanatafuta pesa kwa bishika al-anfus. Anamwamini ndugu yake, anaweza kumfanyia hivyo. Si mmoja si wawili. Wengi sana tu basi wanawafanyia ndugu zao hivyo. Na wengine pia wanaaminiwa kweli kweli, wanawafanyia masahibu zao mambo hayo. Akija yule anaambia aona mwenda kumpeleka kwingine. Kumbe zile pesa yake kishajenga nyumba nyingine, yeye anampeleka kwingine tena kumbabesha zaidi. Hapa pameingia utata, imekuwa hivi, anamgombanisha sasa na watu ambao pengine si haki yake kweli ile, si haki yake kabisa. Basi ala kul hali kusema hivyo kwamba mtu anaweza karusha akasema hada hivi ndio haya. Wa in ankara, jamaa akikanusha, jaza lilqadhi, imejuzu kwa kadhi an yaskuta, kunyamaza kimya. Ma kadhi baada kusema mwenye kushtaki, kadhi akamgeukia mshtakiwa, ambia umemsikia huyo jamaa alivyosema? Anasema hana kitu kwangu bwana, yote aliyosema ni uongo mtupu, handai kitu mimi. Akanusha. Basi jaza lilqadhi an yaskuta, inajuzu kadhi kwanza kunyamaza kimya. Anasema huwa aula, nani bora hiyo, in alima ilmahu bi anna lahu iqamatu alhujja, akijua huyu kadhi, in alima, kadhi akijua ilmahu, kwamba kujua kwake yule aliyeshtaki, bi anna lahu iqamatu alhujja, kwamba ana uwezo wa kusimamisha huja, basi kadhi atanyamaza kimya. Mshtaki mwenye kushtaki atakubali, atakuja juu, ala wewe unasema una kitu kadhi, naam, mimi na hoja yangu bwana, sawa eh? Naam. Hii in alima ya kwanza hii kwangu inaonyesha taariki namba 1, sijui kwenye taariki kwenye matni kwangu kwenye sherehe taariki namba 1. Wa huwa aula, hii kunyamaza kwa kadhi ni bora. In alima, akijua ilmahu, kujua kwake yule jamaa yule, huyu hii ilmahu, huyu jamaa aliyoshtakiwa huyu, sio nimesema kifungu cha mtu wa pili. In alima ilmu, akijua kujua kwake yule aliyoshtakiwa yule, bianna lahu iqamatu huja, kwamba ana uwezo kusimamisha hoja. Kule kupinga kwake hajapinga bure bure, ana hoja anaweza kuisimamisha. Basi kadhi atanyamaza, ni bora anyamaze, kwa sababu ataleta hoja zake mwenyewe. Huyu ananiambia mimi ana haki kwangu, mimi ana kitu bwana, atasimamisha hoja yake sasa hivi hivi hivi, kadhi atasikiliza, alafu atajua ukweli uko wapi. Akimaliza yule kadhi sasa, alafu atamgeukia yule, je bwana, naam, msikia yule jamaa sasa, yule kama ana ushahidi sasa ndo analeta.
Kidogo kidogo bila para. Wa an yakula lilmudai, na pia kadhi ana uwezo wa kunyamaza, na pia ana uwezo wa kusema kumwambia lilmudai, yule aliyeshtaki yule, alaka huja, je, unayo huja? Umemsikia jamaa huyu? Ufahamu eh? Namba mbili anasema huwa aula, na hiyo ni bora zaidi, in shakka, akiwa na shaka, fi ilmihi, katika kujua kwake huyu mwenye kushtaki eh? Hii taaliki hii kwangu kwenye kitabu changu ilikosewa chapa. Wa huwa aula in shakka fi, imeandikwa fi amalihi, fi ilmihi, kwa hiyo kwa sawa sawa, fi ilmihi, kwangu imeandikwa amalihi, ili nisumbua kwa kweli ibara imenisumbua wewe, hata nikaja nikaka sawa, nikaona hapana, nikachukua taaliki hii ya matni, ndio nikakuta imeandikwa ilmi. Ona kile amali gani? Wa huwa aula, hii ni bora zaidi in shaka, huyu kadhi akifanya shaka fi ilmihi, katika kujua kwake huyu jamaa anayeshtaki kwamba bi anna lahu iqamatu hujja, kwamba yeye ana uwezo wa kusimamisha hoja. Mfahamu eh? Ana shaka huyu atasimamisha hoja au kama ana wasiwasi, basi bora amwambie, je, unayo hoja? Kadhi amwambie yule aliyeshtaki eh? Je, unayo hoja wewe? Msikia jamaa wewe anakanusha. Tayib. Tupo eh? Fa in alima jahlahu, hapo ni bora kumwambia, ni bora kumwambia bwana, je, una hoja? Msikia jamaa anapinga, una hoja? Lakini hiyo akafanya shaka. Sasa anasema fa in alima jahlahu, kadhi akijua sasa huyu jamaa kajingikiwa huyu sasa kishampinga, anasema yeye hamda kitu. Sasa huyu mwenye kushtaki huyu kajingikiwa kwamba akiwa na hoja kwamba hawezi kuitupa hoja yake kwa kadhi pale. Sasa kadhi itakuwa vipi hapo? Anasema wajaba ilamu bi, kadhi itakuwa ni lazima amwambie, eh bwana, kama una hoja toa. Msikia huyu anasema hivi, kama una hoja lete. Sawa eh? Hapa itakuwa ni wajibu. Mwanzo akasema wa huwa aula in shakka, nayo ni bora kusema kitia shaka kwamba huyu anaweza kujua kwamba ikiwa na hoja anaweza kuleta hoja yake hapa ili apingane naye huyu mpinzani wake ambaye alikuja kumshtaki hapa. Huyu mshtakiwa anakataa kwamba yeye hana haki ya huyu mwenye kushtaki. Sasa baada ya kujibu vile mwenye kushtaki anaweza kadua. Sasa akifanya shaka kadhi kwamba huyu anajua kwamba ikiwa na hoja anaweza kusimamisha. Shaka akifanya huyu kadhi kwamba huyu anajua hajui, itakuwa au la mwambie bwana, unayo hoja? Kama una hoja lete. Huyu ndo anakataa hivyo. Hiyo kumbe akiwa analeta shaka. Ama akijua kadhi kwamba huyu jamaa huyu kajingikiwa kwamba akiwa na hoja anaweza kuitupa hoja yake akajitetea akasema bwana wewe unakataa kama una haki yangu, mimi ninayo hoja kusema kwamba wewe una haki yangu. Hasa akiona kadhi kwamba huyu kajingikiwa na kusema kama hivi kujitetea, kadhi kwake itakuwa ni wajibu, kadhi kwake wajibu amwambie huyu mwenye kushtaki, je, unayo hoja? Kama unayo hoja lete. Huyu jamaa anapinga kwamba yeye hana haki yako. Tumefahamiana eh? Haya. Fa in qala li hujjatun wa uridu tahlifahu. Sasa watu wengine wanakwenda kushtaki pia wanakuwa na akili. Kwa watu wasomi kama mambo kama anakuwa wasomi. Na wakati mwingine pia mshtakiwa pia anakuwa na akili. Pengine naye anakuwa msomi. Sasa huyu jamaa aliyoshtaki huyu akisema, ndo maneno anasema fa in qala, akisema li hujjatun, mimi ninayo hoja, ninayo hoja mimi. Lakini wa uridu, mimi nataka, wa uridu, na nataka tahlifahu, nataka kwanza umwapishe. Wewe unasema hana haki yangu wewe, nataka umwapishe. Aape kwamba yeye hana haki yangu. Na hatu hapa ndipo take kadha atamwapisha utakavyo. Kama Mtume sasa amesema aliaminu ala niyati almustahlifi, nia yamini inakwenda kwa nia yule anaapisha yule. Yeye anaweza kula kiapo kumbe akawa anafanya tauria na hapa kinyume anakusudia mambo mengine huko. Sasa mimi sina haki yake, sina haki yake anayodai, kumbe anakusudia sina haki yake mtu mwingine huko. Unafahamu? Kaza sema kajibu sasa. Sasa makazi wengine wanakuwa kubali na kuna wakazi wengine mambo yao baranganya baranganya. Sasa huyu akisema mimi nayo hoja, lakini nataka umwapishe, mukina atamakinishwa huyu aliyeshtaki, akikusikilizwa hii matakwa yake aliyotaka, mukina atamakinishwa, atakubaliwa. Alafu atamgeukia yule mshtaki, atambua wewe itabidi ule kiapo. Fa in halafa, jamaa yule akiambua hapa anaona da kiapa itakuwa mimi nishajigomboa. Huyu baada hajatoa hoja, hajatoa ushahidi, Kaambia una hoja, akasema li hoja, lakini nataka kwanza mwapishe. Tazama sasa kwenda hizi hatua hizi, Nataka ndo tunasoma hapa pia namna kujua mtu kutaka kushtaki kitu na kwenda na vizuri na hukumu unakwenda unafuata hivi vitabu. Akamwambia mimi na hoja ma, lakini kwanza nataka umwapishe. Sasa jamaa akiambiwa bwana kula kiapo, kila kiapo anaweza kusema basi kiapo kitankwamua. Kila kiapo ataona amekwisha, ndio hapa sasa. Fa in halafa, kila kiapo akiapa, aqamaha, mshtaki mwenye kushtaki ataisimamisha hoja yake sasa. Asa bwana huyu nao mashahidi wangu wawili niliwaweka wakati mimi nampa haki hii, na hawa wapo nitawaleta, na yeye anawajua. Akitaka niwalete mimi nitawaleta, au kama wako ukaja nao pale asema hawa hapa, bila kupoteza wakati. Mafahamu eh? Naam. Wa innakala, jamaa akifanya hofu, akikataa kuapa kitu kiapo, kasogezwa kiapo, kiapo si maskhara, wapo kwa jina la Mwenyezi Mungu hatari kubwa, na watu wanaapa basi. Wa innakala, akikataa kuapa, maana yake nambari ngapi kwanza? Kwanza ile taaliki ya nambari 3, wa an yakula lilmudda'i, anasema li'annahu, kwa kuwa intawarraa, hujamaa akijichunga, wa aqarra, na akakiri yule mshtakiwa yule, li'annahu, kwa kuwa intawarra, akijichunga yule mshtakiwa yule, akaona nisijitie kwenye matata, shadaiwa haki tunashathibiti, bora nikubali. Wa aqarra, na akakiri, sahula al-amru, jambo litakuwa jepesi, hakuna mzozo, shajulikana huyu kashtakiwa na amekubali, hakuna matatizo. Lakini wa ila, ikiwa jamaa hakujichunga na akajide kukataa, akasema mimi sina haki yake huyu, aqama albayina, yule jamaa alishtaki atasimamisha ushahidi. Albayina, ushahidi eh? Mtume sana anasema alyaminu lilmudda'i nini albayinatu, anasema alyaminu, anasema albayinatu lilmudda'i walyaminu ala man ankara. Albayinatu lilmudda'i, ushahidi kwa mtu anayedai na kiapo kwa mtu ambaye anakanusha. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, albayinatu sallallahu alayhi wasallam sema albayinatu, ushahidi ala man yadda'i, kwa yule anayedai, au lilmudda'i, walyaminu, na kiapo ala man ankara, yule ambaye anakanusha. Sasa hapa jamaa akiwa anasema kwa kwamba una hoja, akasema kwanza atamwachia jamaa. Yule jamaa liana kwa intawara, akijichunga yule anayeshtakiwa, waqarra, na akakiri, sahula al-amru, jambo litakuwa jepesi. Wa ila, akikataa akaidi kuleta ubaranganyo wake na kuleta ubishi, aqama albayina, mshtaki alikwenda kushtaki atasimamisha ushahidi alaihi, dhidi ya yule mshtakiwa, litashtahira khiyanatuhu, ili ipate kutambulika khiana yake yule jamaa aliyoshtakiwa, wa kidhbuhu, na uongo wake upate kudhihiri. Ala, kumbe huyu muongo huyu anakanusha kwamba ana haki yake. Sasa hivi ushatolewa ushahidi kamili na uko wazi na kadhi akaukubali, atajulikana huyu kafanya khiana na pia kwamba ni muongo na maneno yake alikuja nayo hapo mahakamani. Sawa eh? Naam, hiyo ni taaliki ya hiyo nambari 3. Na taaliki nambari 4, fa in halafa kama anasema walau qala la bayina, yule jamaa alishtaki la alisema mimi sina ushahidi, wa atlaka, alisema la bayinatu li, sina ushahidi mimi, wa atlaka, na maneno yake kaachia tu, mimi huyu namdai kitu kadhaa, basi ana haki yangu mimi, kaachia tu, hakutaja hicho, kutaja ushahidi wala nini. Au qala, au kasema la hadhirata wala ghaiba, maana hana ushahidi uliokuwa uko hadhir hapo wala ushahidi uliokuwa uko mbali, hana kitu, kaachia tu maneno. Au kullu, au akasema au kullu bayinatin uqimuha, ama asema au kila ushahidi niliokuwa mimi hapa ninausimamisha, zurun, ni uongo mtupu ushahidi uliosema. Sikiliza maneno. Thumma ahdhara, kisha jamaa akaleta ushahidi uliokuwa thabit wa ukweli. Haya maneno haya yote nini hukumu yake? Kubilat, ushahidi wake utakubaliwa. Tukia mwanzo, walau alisema mimi sina ushahidi, au akasema tu mimi nina haki juu ya fulani huyu namdai kitu kadhaa, au akasema sina ushahidi uliokuwa hapa wala ushahidi uliokuwa nje, uliokuwa mbali na hapa mahakamani, au akasema kila ushahidi niliotoa katika maneno yangu hapa, ushahidi ule ni zuru, ni uongo.
Kisha thumma ahdhara, kisha akatoa ushahidi akahudhurisha, kwa sababu mimi nina ushahidi, huyo anakataa. Maana kama kwanza labda kama anamtia tamaa na kumcheza shere yote nini, akipita mambo kama mahakamani, kadhi anaambia nini? Kubilat, ushahidi utakubaliwa. Kadhi asije akasema mbona mwanzo uliniambia una ushahidi. Kadhi asije akasema wewe umesema kila ushahidi niliotoa hapa ni uongo mtupu, kisha ndio unanitolea huo. Kadhi hawezi kukataa, lazima akubali. Ndio maneno haya eh? Hiyo lao inataka jawabu. Walau qala, lao alisema la bayina, la bayinatu li, sina ushahidi mimi, au wa atlaka, akaachia tu maneno, mimi na haki juu fulani basi. Au qala la hadhiratu wala ghaiba, sina ushahidi uliokuweko hapa wala uko mbali. Au kullu bainati uqimu, au kila ushahidi ambao mimi nasimamisha hapa zuru, ni uongo. Thumma ahdhara, kisha akahudhurisha ushahidi uliokuwa thabiti wa kweli. Nini maana nayo yote kupita na mipango kama hii? Anasema kubilat, ushahidi wake alioleta mwisho ukiwa ni wa ukweli utakubaliwa. Tunafahamiana eh? Ndio sheria inavyokwenda hivyo, hukumu tujue mambo yanavyokwenda hivyo. Sitakwambia mtu mtu sana kwambia mambo ya kitoto, baba wewe, uongo tu ulikuwa, lakini nakwambia hivi hivi na nini. Sasa itakubaliwa. Atakuwa vipi kichezea mahakama kamchezea kama nani hakimu? Hapana. Wengine anamchezea yule mshtakiwa yule. Haya. Wa innaka la, sasa jamaa akikataa kuapa yule, ai jabuna anil yamini, kafanya hofu. Jabuna anil yamini, kafanya hofu. Oh, la do, naomba ni hapa kuna watu hawajazoea kuapa, waambiwe mahakamani hapa lazima wao watakupiga pu pu. Ndio do. Mara ya kwanza mimi kuambiwa niapishwe hii. Utafanya hofu, utafanya wasiwasi. Mtu mwenye imani yake msema labda ataogopa. Basi ndio hiyo. Wa innaka la, kifanya hofu. Alafu anasema wa yahsulu nukulu bi umurin. Hii kuvunja iliamini, kukataa iliamini inapatikana kwa mambo, kulikataa kwa mambo si moja la mawili. Katika amina, katika hayo an yakula baada ardhi yamini alayhi, ni kusema baada ya kutolewa yamini, kula kiapo wewe unajidai huna haki ya huyu, kula kiapo. Ndio anasema mina katika hayo an yakula ni kusema baada ardhi yamini alayhi, baada ya kutupiwa yamini, kuonyeshwa kula kiapo wewe. Akasema nini? Ana nakilun, yani mimi ni mwenye hofu, kuogopa ile yamini, sili kiapo mimi, kiapo sili to nakil. Mtu kasema pale sio mai jabu na nini, kafanya hofu, anasema ana nakilun. Au yakula lahu, au akasema, au yakula lahu alqadhi, au qadhi akamwambia ujamaa aliambiwa ale kiapo mshtakiwa huyu, ihlif, apa. Fayaqulu jamaa aliambiwa apa, akasema la ahlifu, la ahlifu, siapi mimi. Kwa nini wapi wewe unakataa kuapa? Fa in sakata, baada ya kuambiwa kula kiapo, fakula akasema la ahlifu, siapi. Fa in sakata, akinyamaza, akiambiwa kula kiapo ya kwanza akasema siapi, akaambiwa kula kiapo akanyamaza kimya. Ndio asema fa in sakata, akinyamaza, la li nahwi dahshat, sio kwa sababu ya kuduaishwa na kuzubaa kama kuingia na hofu kuona jambo kubwa kiapo hichi, sio kwa sababu hiyo. Hakama alqadhi binukulihi, qadhi atahukumu kwa kule kuacha kuapa kwake yule, bi an yaqula lahu, kuhukumu kwake kadha atasema kumwambia yule, ja'altuka nakilan, nimekufanya wewe kwamba nakila, mwenye kuliacha kulikataa ile yamini, sawa eh? Au nakaltuka bitashdidi, kafu na shada, nimekufanya wewe nakil, pia ndio hiyo maana yake. Ja'altuka nakila au nakaltuka, nimekufanya wewe mwenye kulivunja yamini, mwenye kulikataa yamini, sawa eh? Haturi, lazima apitishe hivi kauli yake huyu hakim. Haya, sasa tutafikia kwenye taaliki hiyo kwa upande huu. Turudi chini kwenye sherehe. Anasema adabu alqadhi, adabu za qadhi. Qawluhu lilqadhi idha hadhara indahu alkhasmani an yaqula lahuma, neno lake huyu mtunzi aliposema wakihudhuria wagomvi wawili kwake ni kusema kuambia wale wagomvi wale, takallama, zungumzeni, kama tulivyosema kwenye matni zungumzeni. Au liyatakallami almudda'i minkuma, au azungumze mwenye kudai katika nyinyi alikuja kushtaki. Walahu, na pia na uwezo hadi tatu, ima akaambia watu wawili zungumzeni, Au akamwambia na azungumze nyinyi katika alikuja kushtaki katika nyinyi wawili, alikuja kushtaki aanze kusema. Au walahu pia ya tatu, ana uwezo ya kadhi an yaskuta, kunyamaza, hata yabtadia ahaduhum, mpaka aanze yoyote katika wale, ima mwenye kushtaki au aliyeshtakiwa. Anaweza hata kwanza mshtakiwa, naona kanileta bure mimi mahakamani huyu, kuna nini bwana? Akaanza kuja kushtakiwa, Pia inawezekana akaanza pia ile kuleta huyu ananituhumu mimi hivi hivi hivi, yote haya uongo kwa sababu hivi hivi. Anaweza kuanza yeye mwenyewe mwenye kushtakiwa, hata kasikiliza tu haya. Fa idha faragha almudai min ad-da'wa sahihati, akimaliza yule mwenye kushtaki na madawa yake, yale madai yake yaliyokuwa sahihi, talaba almudai alayhi bijawab, kadhi atamtaka aliyoshtakiwa ajibu. Fa in aqarra, akikiri, lazimahu ma qarra bihi bila hukmi, yale tunasoma itamlazimu yale aliyokiri bila hukumu kupitishwa, kwa sababu shakubali. Wa in ankara, akikanusha kapinga, jaza lilqadhi an yaskuta, inajuzu kwa kadhi kunyamaza. Wa an yaqula, pia inajuzu kwa kadhi kusema, lilmudai, kumwambia aliyeshtaki, alaka hujja, je unayo hoja? Fa in qala li hujjatun, akisema mimi nayo hoja, wa uridu tahlifahu, lakini nataka mimi wewe umwapishe huyu, mumkina atamakinishwa huyu mwenye kudai, atakubaliwa, atasikilizwa. Fa in halafa, akila kiapo alioshtakiwa, aqamaha, ala anakula kiapo kumbe kwamba hadai huyu. Sasa pale aliyeshtaki atasimamisha hoja yake, sawa eh? Itakuwa kama mchuza tu hivi, atuna huyu basi mimi nakalishwa kiapo itakuwa amekwisha. Kumbe jamaa naye hoja, kanyamaza kimya tu. Hivyo sasa mimi nataka umwapishe, kumbe kamlaghai, anaona mimi kiapishwa kile kiapo imekwisha, kumbe jamaa anazo hoja, ambia la mkula kiapo. Sasa mimi ushahidi wangu nao kadha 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 kadha. Basi anasema fa ina halafa, akiapa, aqamaha, yule shtaki atasimamisha hoja. Wa inna kala, akiacha kuapa, hakama binukulihi, kadhi atahukumu kwa kuacha kwake kula kiapo. Wa qala limudai ihlif, atamwambia anayedai sasa kula kiapo. Hii inaitwa yamini marduda, yamini larudishwa ile, maana alikuwa ape fulani huyo anayeshtakiwa kakataa, sasa limerudishwa, wewe unayodai wewe pia tuambua uwape. Naam, wala yahkumu ala almudda alayhi, qadhi hatahukumu kwa yule aliyeshtakiwa bilhaqi, kwa haki, illa bitalabil mudda'i, illa kwa kutaka yule anayeshtaki. Kila kitu cha kupita baada ya kuwa kakataa kuwapa yule, limerudishwa amini kwa huyu sasa mwenye kuhukumu, mwenye kudai, akila kiapo naye pia bado kadhi ana uwezo kunyamaza kimya. Huyu jamaa hata hukumu kadhi mpaka huyu aliyoshtaki ambaye sasa nataka hukumu, haki yangu niipate. Mimi nimekutolea hoja, huyu amekataa kule kiapo, yamini umerudisha kwangu, nimekula kiapo, sasa nataka uhukumu. Ndio hivyo eh? Hata hukumu mpaka aseme ndugu jamaa. Wala yahkumu ala almudda alayhi, qadhi hata hukumu kumhukumu aliyeshtakiwa bilhaqi, kwa haki, illa bitalabil mudda'i, ila kwa kutaka aliyeshtaki. Wayajibu, na itakuwa ni wajibu, an yusawiya bainahuma fi wujuhi al-ikram, aweke sawa wale mshtakiwa na mwenye kushtaki katika nyuso, katika namna wujuhi al-ikram, katika nyuso zile za kuwakirimu, asimuoneshe mmoja kwamba anamfanyia ikram, mmoja kama anamdhalilisha. Illa isipokuwa in ikhtalafa islamu, wakikhtalifiana Uislamu, mmoja Muislamu mmoja si Muislamu, fayajibu rafu almuslimi fil majlisi, ni wajibu kumuinua Muislamu katika majlisi pale. Wamekuja mshtaki na mwenye kushtakiwa kwenye viti pale, yule aliyekuwa Muislamu atakuwa sehemu ya juu zaidi, atukuzwe ane Muislamu. Hakutaja kwamba Muislamu huyu awe mwenye kushtaki au mwenye kushtakiwa. Muislamu atatukuzwa, atakuwa juu tu, sawa eh? Naam. Hii ni kauli ya Imam Shafi'i. Wengine wanasema sasa kama tutakavyosikia. Rajana ila adabi alqadhi, anasema Said Muhammad Shati rahmatullah alayh, tumerejea kwenye adabu za qadhi. Wa kunna, na tumesema fi awali albabi, mwanzoni mwa mlango, anna alislama, kwamba Uislamu nadhama turuq almahkamati shar'iyya, umetunga njia za mahakama sharia, kabla kulli mundhimi mundu qurun, kabla kila mwenye kutunga mambo yake haya ya kisheria katika karne za nyuma. Faala alqadhi, basi memlazimu qadhi jamu ulamai, kwa kusanya wanazuoni. Qadhi yeye qadhi ndani ya mji nimemlazima atafute wanazuoni, umefahamu eh? Litashauri mahum, kwa ajili ya kushauriana nao. Jana amesikia kuna jamaa mmoja hapa kadhi kule Kueleweka kule. Mkali kweli kweli kijana kadhi. Anakuwa mkali. Taki mimi nishasema ndio hivi na nini? Kadhi hatakiwi kuwa hivyo. Tumesoma hapa, si ndio bwana? Kadhi hahukumu, au ndio tutakuja mbele. Kadhi hahukumu akiwa na furaha nyingi, kadhi hahukumu akiwa na ghadhabu, kadhi hahukumu ikiwa kashikwa na choo kweli kweli, atakuja kuripua tu. Choo kimemshika. Atahukumu sivyo ili awahi kwenda chooni. Unafahamu? Kadhi hahukumu pakiwa na joto nyingi, kadhi hahukumu kwa kuna baridi nyingi. Mambo mengi katika adabu za kadhi. Sasa huyu mkali kweli kweli huyo kadhi. Mimi ndio nishasema hivyo. Ushasema hivi vipi bwana? Mkali kwa kweli huyu jamaa. Kijana kadhi anafanya maskhara na kadhi. Haya. Basi faala alqadhi, imemlazimu kadhi jamu ulama litashauri bam, akusanya wanazuoni kwa ajili kushauriana nao, asijaminishe peke yake, atafuta wanazuoni ashauriana, bwana kuna kadhi ya kadha kadha kadha, asikilize wanazuoni. Wa alayhi, na pia imemlazimu an yakuna indahu muzakkun, watu ambao waliotakaswa safi, sio watu na wanazuoni wengine si wema. Mfahamu, kuna ulama su kawataja Mtume sallam, nasallallahu alafia. Haya, wa yakhtara kutaban mahirina fil kitab, atafute pia watu waandishi mahodari katika kuandika. Zamani wakati wa kina Habib Omar kuna watu waandishi mahakamani mahodari. Utaziona kadhia nyingine zimeandikwa, mwandishi kaandika kuhusu mambo ya wakfu fulani, alafu anaandika ndio anaandika hati zile, utafikiri chapa za wino pengine wa kuchovya, pia mtu kaandika vizuri, atafute mwandishi aliye uzuri hodari. Wa yakuna arifan bi ahwali bilad, yeye kadhi ajue hali za mji. Sijui makadhi yao vipi. Wa yakuna arifan bi ahwali bilad kulliha, ajue hali za ndani ya mji yote, aujue mji kwa uzuri, asitakababishwa. Wala hu dirasatun kamila, awe na darsa kamili iliyokamilika, anajua sasa na kufuatilia mji, mambo ya mji anajua. Wa an yattakhidha maqarra almahkamati fi wasat albaladi, achague afanye makazi yake ya mahakama katikati ya mji, kama hapa mahakama ikuvuga pale, sio kama katikati ya mji, mji mkongwe wapi katikati, sio hivyo. Yani iwemo ndani ya jamii ile mahakama, si pale bwana watu wanaiendea watu, sio lazima mahakama katikati ya Stone Town hapa, mfahamu? Yani kwenye iweko katika mji kama na wanasemaje, wako Tunguu eh? Haya ndio haya sasa inafanya mambo watajua wenyewe wanaofanya hivyo. Bima yukhafifu anha shiddatu harri, achague sehemu hii muzawada ni wache bima, kwa kitu sehemu ambayo yukhaffaf anhu shiddatu, yukhaffif anha au yukhaffaf yukhaffif, sehemu hiyo italeta takhfifu ya sehemu kama hiyo na joto la ukali wa joto, wa shiddat albardi, na ukali wa baridi. Atafute sehemu itakuwa iko murua kabisa. Wa alayhi, na memlazimu kadhi ayahkuma wa huwa hadi al-asab, au kuma hali ya kuwa yeye mtulivu wa mishipa yake, maana katulie katika hali ya kawaida, yuko normal, maana sio yuko na majazba kikakerwa nyumbani huko anakuja kuhukumu mahakamani, atahukumu kwa hasira zake, au ana furaha tele anakuja hata kwa hajali, mtu ana furaha yake atahukumu kwa raha zake mwenyewe, aje pale yuko sawa sawa, hayuko huku hayuko huku. Wayatajannaba alhukma, ajiepushe na kuhukumu hala alghadabi, wakati wa hasira, wa hala alfarahi, wakati wa furaha. Wa alayhi, na imemlazimu yeye an yusdida alhukma, kupitisha ile hukumu, wa huwa mu'tadil mazaji, yuko katika hali ya mazaji, maana tabia yake kwa sawa sawa, sio siku labda mgonjwa na hasira au kuna watu wanabadilika na hali, na siku anakuwa mtu anaweza kuwa ananyamaza kimya, asemi kitu asija hukumu siku kama hizo. Sasa itakuwaje kesi itachelewa tena, itajulikana hapo, ichukua muda mrefu, atakuja mwingine. Falislamu, islamu nadhama lilhakim kulla shay'in liyuqima aladla baina an-nas min ghairi an takhunahu dhakiratuhu. Uislamu umemtungia nidhamu huyu hakim kila kitu ili apate kusimamisha uadilifu kati ya watu pasina kufanya khiana dhakiratuhu, dhakira kumbukumbu yake, ile memory yake, bila kufanya khiana. Wayatajannabu, na ajiepushe kula ma yuthiru asab, kila ambacho kitapandisha mishipa yake hasira kama mkali, ajiepushe na kama. Kuna mambo yanaweza kumpandisha kama mkali, ajiepushe nayo mambo kama hayo. Wa idha jaa al-khasman, wakimjia wageni wagomvi wawili, sawa bainahuma fil ikrami, atawafanyia sawa sawa kati yao katika kuwakirimu.
Wa adami, na kukosekana. Akiwa kirimu basi akirimu wote sasa, akiwa hataki wakirimu wote basi asiwakirimu. Hata fi nadhari wal ibtisam, mpaka katika kuangalia na katika kutabasam. Akiwa anamwangalia huyu na huyu pia mwangalie, akitabasam na huyu na huyu pia tabasam naye, sio anamwangalia mmoja mwingine, he sema wewe huko amwangalie, au huyu anatabasam naye huyu kwa mkunjia uso. A, asifanye hivyo. Fala yabtasim liwahidi wala yabtasim liakhar, asiwe hapa kwangu naona kote imeandika fala yabtasimu liwahidi wala yabtasimu lilakhar, ndivyo hivyo, zote imetumika la la la. Basi siwe anacheka na anatabasamu na mwingine na mwingine hatabasamu naye eh? Bal qala ba'dhum, bali wasema baadhi yao, alayhi mimlazimu huyu kadhi an yusawiya baina khasmaini fi almajlisi, aweke sawa wale wagomvi wawili katika majlis, sehemu kukaa, walau kana ahaduhuma kafiran wal akharu muslima, japo kwamba mmoja wao ni muislamu mmoja kafiri, pia wote aweke sawa sawa katika majlis. Lakini Shafi'i, al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu qala alayhi rafu al-muslim fi al-majlis, kwamba imemlazimu kadhi aminue muislamu amweke sehemu ya juu, hata kama akiwa ni mshtakiwa, na yule kafiri amweke sehemu ya chini. Imam Shafi'i anasema hivyo, jitihada yake. Unafahamu? Tufike hapo, wallahu wa rasulu alam. Tutakuja kuondekea darasa ijayo. Waqala lilmudai ihlif walakum wala mudai. Tumesoma yeyote eh? Waqala lilmudai ihlif, sawa eh? Kwenye matni eh? Tutakuja kuondokea hapo. Wallahu wa rasulu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu.